Beni, hii vita ndio naenda kuimaliza. Wacha niende, jitunze. Hakikisha unaitunza bikira yako. Mzee Shani ni mtu mbaya sana.
Wewe mbona umenuna hivyo?
Nataka nichekecheke tu hapo. Nichekecheke kwa raha gani ulionayo? Mapaka humu ndani analia, michanga inarushwa juu ya bati, mara unaona moto, umelala kitandani, kitanda kisafi, mara unaona kunguni hawa wamekuja. Komwe lako mara hilo linanichoma. Nilale hapa mimi nianze nikae hapa nichekecheke mimi mdoli. Haya basi ngoja nicheke. Mimi sipati hata watoto kwenye hii nyumba. Hamna mtoto, hamna nani. Unataka tu nichekecheke? Kweli mimi nichekecheke? Na ndevu hizi nichekecheke? Marafiki zangu huko wote mimi nimeanza kuoa kabla yao. Wameshapata watoto na wengine wamepata watoto wa kike, ndani ya siku mbili tatu wanakaribia kujukuu. Unajua watoto wa kike sasa hivi wanakuwa haraka. Mimi niko hapa hapa na ndevu zangu. Nataka nichekecheke.
Yaani kuanzia leo, kuanzia muda huu unaonisikia, mimi niko tayari kuzaa.
Hmm?
Unajua kipindi kile nilikuwa sitaki kuzaa kwa sababu tu nilikuwa natumia uzazi wa mpango.
Uzazi wa mpango? Ha? Wewe una uzazi gani wewe mpaka utumie uzazi wa mpango? Wewe una uzazi hata mtoto mmoja huna wewe mtoto. Mbona wewe unaozoromoka wewe uje ukorokochoe hicho kizazi? Hivi nyinyi mabinti wa watoto 2000 wa siku hizi mna tatizo gani? Huna hata mtoto mmoja unaweka kijiti. Huna hata mtoto mmoja unaanza sijui umepata kimimba umekula pitu. Huna hata mtoto mmoja umefanya na nini na bwana umekaa kidogo mara unatafuta energy unakunywa. Hivi wewe unataka mpango ule uzazi wa mpango, manake watu waliozaa wanatengeneza mpango wa kifamilia kwamba sasa hivi tuna mtoto huyu mmoja, tukae miezi 7 au mwaka ndo tulete mwingine. Wewe hata mmoja huna, umeanza kufanya mpango.
Usichokijua ni kwamba dadangu alikuwa anaumwa na alikuwa na matatizo mazito sana. Na kama unavyojua sisi tumezaliwa wawili tu, mimi na dadangu Mwasi. Wewe unadhani ningebeba mimba ningeweza kumsaidia dadangu? Kwa maana niliona nisibebe kwanza mimba ili nimsaidie dadangu. Na huo ushauri nilipewa na mganga Tunu.
Ha? Sasa mganga anahusika vipi na ndoa yangu? Kwa hiyo mganga ndo ameingilia ndoa yangu. Hivi anajua mganga mimi nimeoa kwa sababu gani? Mimi nimeoa hapa sio tupige picha. Mimi nimeoa wewe uzae watoto, nipate familia hapa. Saizi kwa kuna watoto kibao hapa. Huyu kanikalia hapa, huyu kapanda huku, huyu kachezea ndevu. Sasa leo mganga eti ndo anasema oh, usizae sio. Mimi inanihusu nini hayo matatizo yananihusu nini?
Hayo mambo yashaisha. Kuanzia leo utosikia paka, sijui michanga, sijui nyongonyongo kitandani, sijui kunguni, yani hutosikia. Kuanzia leo mimi na yeye mambo bam bam. Na ndio maana nikakwambia kuanzia sasa hivi niko tayari kubeba mimba. Sijui unanielewa kipenzi.
Basi kama ni hivyo ni vizuri, na lazima nikupe adhabu. Adhabu nitakayokupa kila baada ya miezi 3. Mtoto akifikisha miezi 3 mimba nyingine. Tutamtafutia maziwa ya ng'ombe mtoto anywe. Umeelewa bana? Miezi 3 mwingine. Tufidie muda tuliopoteza. We tumekaa we tunapiga picha tu. Na wewe pia kwa sababu nina stress, lazima uniandalie vitu vipi, miogo. Miogo, nazi hizi, mchele mchele. Niwe keke, yani wanasema wenyewe kifurushi. Au huo unaenda unanunulia vile vifurushi furushi miogo vimechanganywa changanywa. Niwe napiga. Sawa?
Kuna vituko sana. Basi sawa, hamna shida. Ila kuhusu kuzaa kila baada ya miezi 3 sio kweli. Labda tuzae mapacha.
Basi kama ni mapacha ndio hivyo hivyo, tutatengeneza ajali.
Haya basi.
Maana kuzaa mapacha ile inatokeaga ni ajali tu ya nini kule wanasema vinakimbia vinapasuka katikati.
Haya basi, ngoja niende sasa hivi ndani nikakuandalia, unasemaje?
Jambo muhimu.
Nacho cha kuombea ombea chumvi, shida komwe tu. Lingetoka lile basi. Mke naye na ningeenda naye hata kwenye harusi ya rafiki zangu. Lakini kwa lile komwe atakuja kuvunja keki ya watu bure. Maana yuko hapa keki iko pale, komwe limeshafika kwenye keki kakata yeye. Watu wewe karibu. Ah, sitaki aibu.
Alafu tulikubaliana kwamba nikukute hapa, lakini mimi ndio nilitangulia. Unaweza kuniambia kwamba liko wapi?
Kuna jambo kidogo nilikuwa nalifanya mume wangu.
Jambo kidogo. Jambo gani lingine ambalo limezidi hili tuliloagana? Huu uzembe wako huu ndio maana kazi inakushinda. Lakini ili kushinda wewe haijaishinda mimi. Umeona? Umeona?
Kazi nimeiona mume wangu. Kazi nimeiona.
Huyu kafuata nini hapa? Ng'ombe huyu.
Usiulize katokea wapi. Uliza kilichomleta ni nini, alafu jibu kwamba kilichomleta hajitaki.
Mchawi huyo, mchawi, mchawi muongo, anaua mwanae, msibani analia. Mzee Shaya, Bibi Gegedu, hamjahisi kama ni mtego wala hamjahisi chochote? Hamuogopi kuona ujio wangu? Na nilishawaambia na nilishawaonya, mnanilazimisha kufanya vitu nisivyotaka msimu wa Ramadhani. Nilikuwa nataka nifanye toba, ila kwa ajili yenu utaota nywele, utakuwa kilema.
Kweli. Sasa sikiliza. Wewe unatisha kwa maneno, mimi nafanya kwa vitendo. Nasikia siku zote ujeuri wa giza la usiku unaondoka kwa masaa, jua la mchana likishaingia. Tuko pamoja bibie.
Unajiamini baba, unajiamini sana, ila acha tuone. Hakuna marefu yasiyo na ncha. Usiku wa giza utakuwa usiku wa mchana. Mimi ndo Tunu, kazi yangu nimeanza nikiwa na miezi hii mitatu tangia nipo tumboni kwa mamangu mpaka saa hizi nimefika miaka 90. Acha tuone.
Kweli eh? Bibie, tumpe kubwa lao au ndogo yao?
Simcheleweshe huyo.
Kula chuma hicho.
Mbona sioni? Macho. Macho. Macho! Macho!
Twende, nitakuongoza, nifuate. Hata twende mume wangu, nitakuongoza.
Ah.
Tunu. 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 Tunu.
Kweli.
Mwisho hapo hapo. Mwisho mkatie kilinge changu nuksi. Yaani mzee Shaya kombola kidogo tu hivi limekutikisa. Napenda sana.
Tunu. Hebu umetufanya hivi. Sikiza. Sisi tulifanya vile lakini ilikuwa ni utani tu.
Siwezi kuwasaidia. Huu ndo mwisho wenu. Mama utatembea kwa kuinama maisha yako yote. Baba utakuwa kipofu hivyo hivyo, kwa sababu nilishawaonya mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita. Sina dawa ya kuwasaidia.
Tunu, tusamehe Tunu, sisi binadamu.
Tunu, sikiza. Hata kama ni hukumu, lakini hukumu ipo na msamaha upo. Kila mkosaji anasamehewa. Afu anasemaje? Usipende sana kuhukumu, maana unaweza ukahukumu na ukahukumiwa. Tuangalie leo sisi. Leo sisi, kesho wewe. Tunaomba. Tumekosea sawa.
Tusaidie Tunu.
Siwezi, nilishawaonya. Dawa yenu, tiba yenu nimemwagia kwenye mimea, ndio maana mnaona mimea yangu imekuwa ya kijani. Siwezi kuwasaidia abadani hatiani.
Tunu, tusamehe, ukinisamehe na kuwa mganga.
Siwezi kuwasaidia. Kumbukeni zile nyama mlizokuwa mnakula za watoto walivyokuwa wanalia. Muombeni Mungu awasamehe, ila mimi siwezi.
Usifanye hivyo Tunu.
Tunu. Ila nao nilikwambia kwamba tuachane na haya maana si mazuri, lakini ukang'ang'ania. Sasa ona sasa kilichotokea.
Na wewe usakata kulaumiana bwana.
Mwenzangu, unaona mimi sijui kwamba mchana upi usiku upi, sasa ndio nini?
Mimi sina kuongoza hapa. Twende turudi.
Tuseme alhamdulillah, maana tumetoka mbali mpaka kufika hapa tulipo. Binafsi kila nikihadithiwa hali ambayo nimepitia huwa nasema Mungu ni mkubwa, nikitegemea kwa kweli. Na kubwa zaidi ni afya yangu kwa sasa niko salama, kwa pia unaendelea vizuri, na inshallah ndani ya muda mfupi utaitwa baba. Na kingine, mke wangu, ningependa tu kuomba msamehe baba yangu, maana yote ambayo amefanya, kwanza mtu mzima, pamoja na mapungufu mengine ambayo iko nje ya uwezo wetu, lakini yeye kama mzazi kwetu nilikuwa nakuomba tu msamehe. Ila shukrani kubwa ni pamoja na yote, aliendelea kusimama na mimi na kunipambania kama mmeo. Basi nakushukuru kwa hilo. Kwa sasa twende mjini. Nadhani mambo yameyumba, lakini inshallah pamoja na msaada wa Mwenyezi Mungu tutapambana na kila kitu kitakuwa sawa.
Usijali mume wangu. Binafsi mimi nimeshamsamehe kwa sababu ni baba yangu. Hata akosee kiasi gani bado atabakia kuwa baba mkwe wangu, hawezi kubadili maana yoyote ile. Mimi naamini kwa hapa tulipofikia hata yeye ameshakiri, kwa sababu upendo wa kweli unaishi. Hata tungepitia nyakati okay, kwa sababu upendo wa kweli unaishi. Hata kama tungepitia nyakati ngumu kiasi gani, ila mapenzi au upendo wa kweli utaishi kwetu. Kikubwa tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tunaendelea vizuri na tunaanza safari yetu ya kumsubiria mtoto wetu. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie nijifungue salama, na wewe baba na mimi mama.
Basi inshallah, na kwa dua tuseme amin.
Amina. Nimemiss chocolate lakini.
Mimi hiyo nani yangu iko wapi? Kuna saa inatakiwa nivae. Basi acha nivae.
Ganga Tunu, mimi niseme asante sana kwa kazi kubwa ambayo unapambania mpaka unahakikisha kwa sasa na uhakika utaitwa baba pia. Na mimi pia nakuwa katika hali nzuri. Nashukuru sana. Pia shemeji, sina mengi ya kuongea, lakini tuombeane Mungu, tahakikisha utafurahi shemeji yangu.
Mashallah. Tumshukuru Mungu tumemaliza hii vita salama. Mwasi, Shadhari, nawatakia safari njema huko mwendapo. Muwe na busara kwa sababu mnaenda mji wa watu. Mwasi, Mungu akutangulie ukajifungue salama na bariki.
Tunu, niseme nashukuru sana. Mwenyezi Mungu akubariki. Ni waganga wachache kama wewe wenye moyo wa kujitoa kwenye matatizo ya watu. Kiukweli namshukuru sana Mwenyezi Mungu na kukuumba na kipaji kama hicho. Endapo Mwenyezi Mungu akinijalia nikijifungua salama, kama ni mtoto wa kiume nitamuita jina la babangu, lakini kama ni mtoto wa kike nitamuita Tunu.
Mashallah. Ila simlisishi mikoba yangu.
Mimi kwa upande wangu nitawakumbuka sana. Yaani mtaniacha katika kipindi ambacho nitabaki na huzuni sana. Shemeji yangu, mkienda huko najua mtafanikiwa. Mje basi mtukumbuke, mtu hata nguo zingine. Si umeona kila siku tunavaa vijola kijijini huko. Damwasi, nitakukumbuka sana.
Tahakikisha shem, tutaendelea kuwakumbuka.
Usijali mdogo wangu, nikifanikiwa mimi umefanikiwa wewe. Siwezi kufanikiwa mjini nikakusahau, kwa sababu umenivumilia, umepambana na mimi mwanzo mpaka mwisho. Hivyo usijali, lakini pia jitahidi umzalie sasa Njenje, ili ndoa yako ilete baraka na matunda mazuri. Nakupenda sana mdogo wangu. Umbali wetu haumaanishi kwamba nitakuwa sikukumbuki au nikifanikiwa nikusahau.
Jua la usiku, jua la usiku, kuna mambo mengi kwenye jua la usiku. Jua la usiku, jua la usiku, kuna mambo mengi kwenye jua la usiku. Jua la usiku, jua la usiku, kuna mambo mengi kwenye jua la usiku.